Naitwa Engineer Ali Mwenyemanga, ni afisa miliki mwandamizi wa Bodi ya Sukari, na uwepo wetu hapa ni tunafanya zoezi la kutafuta wafanyabiashara ambao wanauza sukari kwa bei zaidi ya ile elekezi. Kwa hiyo zoezi hili tumelianza toka jana, lakini leo tunaendelea na tunawakamata, na kimsingi tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake, kuanzia katika level ya mkulima, wale wazalishaji wa sukari, wafanyabiashara, lakini na mlaji wa mwisho. Kwa hiyo serikali yetu haitavumilia mfanyabiashara yoyote yule ambaye atakuwa anaongeza bei ya sukari kwa maana ya kuwaumiza wananchi. Na kimsingi ili ongezeko la bei ya sukari linaloonekana hapa karibuni ni la kutengenezwa tu, kwa sababu nchi ina sukari ya kutosha. Kwa hiyo tusingetegemea kwamba bei ya sukari ipande kwa sababu tuna sukari ya kutosha. Kwa hiyo tulichokigundua ni wafanyabiashara tu wametengeneza utaratibu fulani, na especially kupitia hili janga la corona wakaona kwamba wanaweza wakapandisha bei ya sukari na kwa maana hiyo kuathiri walaji. Hilo halitavumiliwa. Bodi ya sukari kama bodi ya sukari haitalivumilia, na tuna mkono mrefu sana. Tutamfikia kila mfanyabiashara ambaye anauza sukari kwa bei ambayo ni zaidi ya elekezi. Na zoezi hili ni endelevu mpaka pale bodi ya sukari tutakapojiridhisha kwamba katika maeneo yote sukari inauzwa katika bei ile iliyoelekezwa. Kwa zoezi ambalo tumelifanya kwa mkoa huu wa Tanga tangia jana mpaka leo, tumeshawakamata watu nafikiri takriban 7 ambao jana baada ya kuanza taratibu zetu za kuwapitia taratibu za kiupelelezi tukagundua kwamba wao wanauza kwa bei iliyozidi elekezi, na leo zoezi ambalo tunalifanya ni kuwapitia mmoja baada ya mwingine kuwakamata. Taratibu zingine zitaendelea baada ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa mkoa wa Tanga bei elekezi ni 2700 na hakuna sababu ya sukari kufikia hata 3000 kwa sababu tuna sukari ya kutosha, na vyanzo inakotoka sukari bei zimesalia zile zile, na tulitegemea mpaka katika soko bei ziwe zile zile.